Wa dhati, basi lazima tuwe na ushirikiano usiokuwa wa kinafiki. Ushirikiano ndani ya Ukawa, Chadema lengo lao lilikuwa kuua vyama vingine vya upinzani. Hilo hatutalikubali tena. Hatutalikubali tena kutumiwa kwamba wenzetu watumalize sisi kisiasa upande wa Tanzania bara. Lakini kwa nini waliweza kufanikiwa hili? Ni kwa sababu sisi wenyewe ndani ya chama cha CUF tulikosa umoja. Wakati tunazindua kampeni timu za ushindi Zanzibar, Freeman alieleza, alitazama uzinduzi huo ulirushwa mubashara na TV, nadhani ilikuwa Star TV. Akastaajabu, ni uzinduzi mzito, una nguvu, lakini kila akitazama haoni hata mwanachama au kiongozi mmoja kutoka Tanzania bara. Akaniuliza mimi, mbona haukuwepo Zanzibar? Hata Sakaya sikumuona, viongozi wote wa bara sijawaona mnazindua timu za kampeni Zanzibar, kulikoni? Sasa mimi nikawa sina jibu, ikabidi kwa Kiswahili cha Tabora nijibaraguze. Nikasema na sisi tutazindua, we subiri tu. Wakati hata mimi ule uzinduzi wa Zanzibar sikuelezwa wala kualikwa, na hapakuwa na mpango wowote wa kuzindua kampeni timu za ushindi upande wa bara. Kwa hiyo mwenzangu akaona kwamba hapa pana namna, mwenzangu yani Freeman Mbowe, mwenyekiti mwenzangu, kwamba kumbe inaonekana upande wa Zanzibar hawajali matokeo au utaratibu wa uchaguzi upande wa Tanzania bara. Tulipoitisha kikao cha Ukawa Zanzibar mwezi Machi 2015, Katibu Mkuu Maalim Seif akamwita Freeman Mbowe wakutane kabla ya kikao hicho. Freeman Mbowe akaniuliza, hivi Maalim ananiitia nini hasa? Mimi nilikuwa sina habari kwamba katibu mkuu wangu amemwita mwenyekiti wa Chadema wawe na mazungumzo ya faragha. Sina habari. Nikamweleza ukweli, nilikuwa sina habari, sijui alikuwa na habari, alikuwa ananichezea shere kwamba sina habari hizo, lakini nikamweleza kwa kweli hili sina taarifa, lakini itikia mwito, hamna matatizo.